Kwa majina naitwa Lea Bagambati. Napenda kumshukuru Mungu.
Sogea mbele hapa.
Ilikuwa ni mwaka 2018 kuamkia 2019. Baba alikuwa anahubiri, unataka Mungu akufanyie nini? Nikawa nimeandika kwenye daftari langu, nataka Mungu anisaidie ninunue kiwanja na jifungue salama. Basi muda huo nilikuwa na 200,000 tu ndani. Lakini Mungu alipokuwa wa ajabu, ikatokea kiwanja kinauzwa na Kanazi, kinauzwa 500,000, lakini unatanguliza 200,000, 300,000 unamaliza ndani ya miezi miwili. Mama akawa ameniambia nunua hicho kiwanja, nikamwambia hapana. Nimekaa ndani ya siku tatu, nikawa nimepigiwa simu na kakaangu ananiambia kuna kiwanja kinauzwa kwa shilingi 200,000. Nikasema asante baba. Nikawa nimenunua kiwanja kwa 200,000 bila kudaiwa.
Wapi huko?
Bukoba.
Ulinunua Bukoba sehemu gani?
Bukoba mjini Katoto Wazi.
Wewe hatari kabisa. Na mimi ukanionyesha.
Napenda kumshukuru Mungu. Jambo la pili, Mungu amenitetea sana ili nisiende kwa waganga. Nikiwa mimba nilionyeshwa kuwa ninatolewa kafara. Nimekaa, baadaye nikawa nimejifungua, nina kama siku tatu, nikaona mtoto naye anatolewa kafara. Nikawa nimempigia simu dada wangu. Nimekaa baadaye ndani ya miezi kama mitatu mtoto akaanza kuumwa, analisha damu. Nimempeleka hospitalini, mtoto akawa ameingizwa kwenye mashine. Basi nimekaa mtoto ndani ya kila siku tu mtoto akawa anabadilika, mara degedege, mara anarudishwa kwenye mashine. Tumekaa baadaye nikawa nimetoka pale government, nimeenda kuangalia tatizo kule kwa Magai. Magai alipoangalia akaona mtoto utumbo umeoza. Akaniambia pale sina operation ya mtoto mdogo, inabidi umrudishe government. Nilipofika government, tatizo likaonekana, mtoto akawa ameingizwa operation ya kwanza, utumbo ukiwa umeoza, akakatwa, akawa ameunganishwa. Tumekaa ndani ya wiki moja, mtoto tukawa tumeambiwa tunapewa ruhusa. Baadaye manesi akanishauri usiondoke, maana kidonda ni kikubwa, kinaweza kikakushinda. Utakaa hapa, tutakuwa tunakufanyia tu usafi. Kesho yake wakiwa wanaenda kumfanyia usafi, mtoto ikagundulika hapa anatokea choo. Basi kaitwa dokta, ikaonekana kuwa inawezekana utumbo umeachia, arudiwe operation ya pili. Mtoto akarudishwa operation ya pili. Alipotolewa ikagundulika operation aliyofanywa ya kwanza iko salama, ila utumbo mpana ndio umetoboka sehemu tena sehemu matundu matatu. Akawa amefanywa operation ya pili, ametolewa. Tumekaa ndani ya siku tatu, mtoto joto tena likawa limepanda. Tukamrudisha maabara. Maabara wakapima vipimo vikaja hana ugonjwa wowote. Tukarudi. Tumekaa ndani ya masaa matatu, mtoto majibu yakaja tena eti ana malaria. Basi baada hapo nilikuwa nawasiliana na mchungaji. Mchungaji akaniambia kuna dawa ulitegwa, hiyo dawa ilikuingia mwilini. Kwa hiyo mtoto,
Mchungaji gani?
mchungaji yuko Bukoba.
Ah, wa Bukoba huko. Ah, yote haya yanatokea sio wapi?
Nilikuwa nasalia hapa ila nilikuwa sina namba yake. Kwa hiyo nikawa nampigia mchungaji wa Bukoba nilipopatia wokovu.
Ah, uliokokea huko. Ah.
Basi kwa hiyo mtoto alipobadilika, basi majibu ndio yakaja mara ya pili eti mtoto ana malaria, wakati mara ya kwanza kipimo kilikuja kinaonyesha mtoto hana malaria. Basi baada ya hapo mtoto akaambiwa anarudishwa tena operation ya tatu kesho yake asubuhi.
Kwa nini ukuja kumleta kuombewa kabla hujampeleka kwenye operation? Au ulikuwa na akili za mchungaji wako wa Bukoba?
Sijajua baba, sijui kama hata nilikuwa nimefungwa.
Zilikuwa ni akili za kule.
Basi baadaye, yani nilipoambiwa mtoto anarudishwa operation ya tatu iliniuma sana, maana mtoto akawa anarudishwa operation ndani ya wiki moja. Basi nikamwambia Mungu, Mungu hujashindwa mtoto kumponya, ila kwa uwezo wako tenda kwa mapenzi yako. Siku hiyo hiyo mtoto saa 11 akawa amefariki. Basi baadaye shetani akaona haitoshi, bado mtoto ameshafariki, lakini bado vita ikaendelea. Mamangu akawa ameniambia hivi, inabidi twende kwa mganga. Nikamwambia mimi kwa mganga siendi. Mama akawa amekazana. Basi kakaangu akawa ameniambia wewe tu nikubalie mama, wewe uende. Nikawa nimepelekwa na Kanazi. Basi Na Kanazi kwa mama mkubwa wangu ili ndio nipelekwe kwa mganga.
Ukapelekwa wapi? Ndiko kuna mganga huko.
Umeshaokoka, ukaenda kwa Nyakanazi kwa mganga.
Sijaenda kwa mganga.
Hapo jaenda, ulienda kwa mama mdogo, ukafiwa na mtoto.
Basi nimekaa pale nikampiga Sayuni.
Na uko zoni gani sasa hivi? Kwa hiyo unafiwa vyote hivyo, ulikuwa Sayuni?
Hamna, nilikuwa bado Sayuni.
Ulikuwa bado una yela yela.
Basi nimeenda huko na Kanazi, siku hiyo hiyo nimefika, mama mkubwa ndo ananiambia kesho nakupeleka kwa mganga. Mimi kwa mganga sitaki kwenda. Nikaa nimempigia rafiki yangu namwambia nataka nipeleke kwa mganga, lakini kwa mganga siendi. Akaniambia wewe mwambie Mungu tu, yeye ndo ataonyesha njia. Nimekaa pale, kesho yake sasa ndo nipeleke kwa mganga. Mama mkubwa akawa amepigiwa simu kwa mwanae na yeye amefariki. Basi kwa hiyo ratiba ya kwenda kwa mganga nikawa nimefanyaje, imesitishwa hapo hapo.
Kwa hiyo dili ikafa, dili ya mganga ikafa.
Ndio.
Bora
Basi nimekaa, baadaye nikawa nimeomba Mungu, Mungu umeniona natapatapa, ninahitaji nipate mwanaume nikatulie. Mungu akawa amenipatia mwanaume. Nimeolewa mwezi wa 4 hapo Bukonda Moyo.
Wapi? Mmechukua tu.
Basi
Hata mwenyekiti wa zoni hajui, mchungaji wa zoni.
nilikuwa sijajiunga.
Ulikuwa hujajiunga.
Basi nimekaa humo mwezi wa 4, wa 5, wa 6, mwanaume ananiambia enda apime uwezo wake wa kuzalisha. Nikamwambia sawa. Ameenda kupima akagundulika ana tatizo. Nikamwambia wamekwambiaje madokta? Akasema hili tatizo linaweza likafanyeje, wanaweza wakanisaidia, lakini wengine wanasema hili tatizo mtu unazaliwa nalo. Basi akawa anatumia hela, akaambiwa dozi 90,000, akawa akachukua hela akaenda akachukua dozi. Baadaye nikamwambia Mungu, ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 6, nikamwambia Mungu, ninaomba umsaidie umfungue mume wangu. Tarehe 11 mwezi wa 6 Mungu akawa amejibu maombi yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuwa Mungu amemfungua mume wangu.
Amina, amina. Amina, na wewe umefunguliwa. Naitwa nani?
Agnes Stefano.
Acha.
Mimi kabila yangu ni Muha.
Ni mua huyo.
Ndiyo. Namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyonitendea Mungu. Sijui hata niseme nini mbele za Bwana.
Shemeji yako.
Mimi nimekuja hapa mwaka juzi kuokoka, ila lakini nilikuwa
Namshukuru Mungu maana mimba niliyoibebea mahali hapa sikulaza, sikuondoa dripu za maji wala damu.
Acha kabisa.
Maana nilikuwa nikibeba tu ujauzito wiki hospitali, wiki nyumbani. Ila namshukuru Mungu mimba ile nimebeba mpaka nimejifungua, niko salama na mtoto wangu ni mzima.
Amina. Anaitwa nani?
Jovi.
Aya. Tena ananifananaje?
Kwa jina langu naitwa Tumaini Ngalaba, ni Mnyakyusa.
Ndada Fijo, tulipo.
Haleluya.
Amina.
Kwanza hapa nataka niombe kwanza msamaha kwa baba mchungaji.
Kwa nini?
Yaani nilipofika hapa nilikuwa mchungaji nakuchukia sana.
Mimi?
Wewe.
Kwa nini? Kwa nini nilikukataaga mimi?
Sababu wewe ulikuwa unaongea hivi, msifunge, mnafunga chakula sijui nini. Yaani nilikuwa nakuona hivi kwa sababu sisi tumezoea kufunga chakula, tumetokea Mbeya huko tulikuwa tunazoea hivyo. Ni mpaka mume wangu nilikuwa namchukia.
Kwa sababu gani ulikuwa unamchukia?
Kwa ajili ya kufunga, sisi tumezoea kufunga chakula, tunaomba maombi, tunaenda kwenye mkesha usiku.
Unalala mikeshani tu.
Kwenye mkesha. Yaani ndio mambo yote tulizoea sisi. Sasa nilipomchukia nikaama na kanisa hili, nikaenda kanisa lingine.
Ukaenda kanisa lingine la wafungaji kama wewe.
Nikakuta pale wanafunga. Tena akasema piteni mbele kuna mama muombe. Tukaomba tukaomba. Nikaona tukakaa tena, akawaita mama. Akasema piteni hapa. Akapita akachukua chupa la maji la mafuta. Sasa jamaa ndio mjini hivi ndio wanasema mjini. Mimi sirudi hata kusali hapa. Nikamwambia mume wangu nipeleke nyumbani kwetu, sio kukaa huku. Na kweli mume wangu akanipeleka nyumbani. Nilipomwambia mchungaji wa kule nyumbani akasema mwanangu, nenda kasali kwa mume wako na kusali. Yaani mchungaji ndiye anayofanya ni maono yake na sisi haya ni maono yetu. Nenda kafanye, Mungu ataenda kumuona kule kule. Na kweli nikaendelea, nikajiunga mpaka na kwaya na Mungu nikaenda kumuona. Mtoto wangu alikuwa anauma, akienda shuleni anauma macho, anatoka macho. Nikamwambia kwa nini anauma macho hivi? Akasema mama mimi sijui. Nikasema labda mimi ndio nilikuwa namkosea Mungu, Mungu wangu nisamehe moyoni mwangu. Nilipolala nikaona yaani kundi la vijana wamemshika mtoto wangu wawili, wameshika fimbo wanamchapa machoni. Nikamwambia mume wangu, unaona? Kumbe mtoto macho yalikuwa anauma hivi. Kumbe ni fimbo watoto wanamchapa wachawi. Akasema wewe ndio ulikuwa unakosea kwa sababu pale madhabahu ni mazuri, ulikuwa unamkosea Mungu. Sema Mungu anirehemu. Kwa nini nikatubu kwa mchungaji.
Amina, nimekusamehe kwa kweli. Ndio
Bwana asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Simon Nyandagalo Katukusi, kwa jina mashuhuri Tombo. Mimi ni Mwangaza wakati Kabanga, tarafa Kanazi, kijiji mama ni Buligwa, ila sasa niko Nyabisindu, wilaya ni Ngara. Enzi zangu za ujana nikiwa Bukoba kikazi, mpaka sasa namshukuru Bwana kwa kunipa nafasi ya kufika hapa na kumwona mtu ambaye kipindi hicho tulikuwa ni vijana, huyu Mheshimiwa Baba Askofu. Nakumbuka mwaka 76 alizamini watoto wangu wawili, mmoja akiwa anaitwa Philibert Simoni, mtoto wa pili Agripina Simoni. Baba Askofu, mimi nadhani sita enzi zetu zile tulikuwa ni vijana, wewe na mimi, lakini sasa huu mwaka wa 2020 ndio nimekuwa nashukuru Mungu, tushangilie jamani,
Amina.
Mungu ni mkubwa. Sasa mke wangu niliyekuwa naye mwaka 78 wakati vita vimelipuka, mimi nilikwenda vitani. Bahati nzuri nikanusurika kurudi, na vile vile wakati huo huo hata kazi alikuwa nafanya mkoani, Ni baada ya vita nikaendelea na waskari jeshi la wananchi kipindi, lakini niliporudi nyumbani kazi nikawa nimeacha mkoani, na bahati nzuri nikateuliwa kuwa afisa msimamizi wa mafunzo ya mgambo tarafa yetu ya Kanazi yenye kata tano ambazo nitazitaja: Kanazi, Mgoma, Kirusha, Mabawe na Kabanga. Kama miongoni mwenu kuna mtu ni mkazi wa kata hizo ambazo nimetaja, basi ndio mimi hapa.
Bwana asifiwe kanisa. Asifiwe kanisa.
Amina.
Haleluya. Namshukuru Mungu leo niko hapa nikiwa huru kabisa. Bwana asifiwe. Kipindi mimi nakuja vitisho vilikuwa vingi, mara wanasema kanisa hili liko hivi, mara liko hivi. Lakini mimi mwenyewe nimeweza kushuhudia na yale yalikuwa yanazungumzwa sijayaona. Bwana asifiwe.
Hao wachawi hao.
Niko hapa namshukuru Mungu, nilikuwa nimekuja hapa nikiwa kiuchumi nimeanguka kabisa. Nilikuwa nimefikia kipindi cha kutafuta vibarua, lakini sasa hivi na mimi naajiri.
Na jina lako naitwa nani baba?
Jina langu naitwa Zakaria Maganga.
Zakaria Maganga. Unaajiri sasa hivi.
Sasa hivi naajiri.
Zamani ulikuwa unahangaika na vibarua.
Nilikuwa nimefikia kipindi cha kutafuta vibarua, na kipindi cha kwanza kabisa alianzia kuniajiri huyu hapa kwenye msingi huu hapa.
Kujenga, nakumbuka.
Tumekuja tukajenga siku ya kwanza, nikaondoka. Baada ya kuondoka kwenda mgodini, nikaanza kuajiriwa tena kule. Baada ya kutoka kule, nimefika nyumbani nakuta mtoto anaumwa, anajipu. Nikakaa nikajiuliza, sasa hela ninazopata inakuwaje nakuta watoto nyumbani wanaumwa? Nikakaa nikamwombea mimi mwenyewe, lile jipu liliyeyuka mpaka leo sijaliona.
Ulimwombea mwenyewe.
Mimi mwenyewe nilimwombea.
Amina, amina.
Na kwa kifupi sana, labda nikatishe tu, niko hapa namshukuru Mungu. Nilikuwa nimejisemea mimi mwenyewe kwamba hili jengo lisiishe bila mimi kuchangia. Nataka nichangie bati moja.
Bati moja ni 175,000.
Bati moja 175,000.
175,000 unaloliona hapa.
Aha.
Kama una 10,000.
Nataka nichangie kwanza 40,000.
Sawa.
Bwana asifiwe.
Amina, dondosha.
Nitaanzia kwa kiasi hicho ili wakati mwingine kama tutaendelea, mimi niko hapa hapa, tutaendelea kuchangia zaidi.
Haina shida.
Napenda kumshukuru kwanza Mungu kwa kumleta mtu wa Mungu mahali hapa, na pia ninamshukuru mtu wa Mungu kwa utii wa kumsikiliza Yesu. Mungu akubariki mpendwa.
Acha kabisa.
Ninamshukuru Mungu kwa somo lilikuwa Alhamisi ila imepita. Lilikuwa linasema kwamba upinzani dhidi ya vita vya roho na vya kimwili. Kwa kweli mimi nilikuwa ni mmoja wa wahanga wa vita vya, nilikuwa na upinzani sana ndani ya vita vya kiroho. Yaani bora uwe na upinzani katika vita vya kimwili kuliko kuwa na upinzani katika vita vya kiroho. Kwa kweli nilikuwa ninahangaika. Yaani nilihangaika sana, lakini nilijitahidi, lakini nikashukuru Mungu siku yenyewe nimefika hapa nikakutana na hilo somo. Kwa kweli ninamshukuru Yesu alinifungua juu ya hilo. Mpaka sasa kwa kweli hiyo hali sisikii. Jambo jingine, namshukuru Mungu kwa kunipa ujasiri. Kwa kweli nilikuwa nimefikia hatua nilikuwa nimechoka, ila namshukuru Mungu kanipa ujasiri tena mpaka sasa. Ninamshukuru, ninashuhudia watu na watu wanapokea uzima. Ninamshukuru sana Mungu.
Amina.
Jamani, ninajipa sana moyo kupitia kitabu cha Nyakati wa Pili mstari wa 30, sura ya 37 mstari wa 7 inasema kwamba iweni hodari na wa moyo mkuu, kwani tuliye naye ni mkuu kuliko walionao majeshi ya Waashuru. Jamani, vita tunavyo, lakini tukaze moyo, tutashinda, kwa sababu sisi ni washindi zaidi ya kushinda.
Bwana Yesu asifiwe. Majina Zakayo Ayubu. Mimi nitaenda kushuhudia, nilikuwa ni mgonjwa wa macho. Nilikuwa nikikaa darasani, macho yalikuwa hayaoni mbele na pia kwenye daftari. Machozi yalikuwa yanatoka macho, yalikuwa yanatoka macho, yalikuwa yanatoa machozi.
Nilikuwa nashindwa kuona. Kwa mimi mwalimu alikuwa akiingia kufundisha, mimi kwangu ilikuwa ni kulala. Ikifika muda wa nyumbani naenda nyumbani.
Nyumbani usinzie wakati unaenda shule, unaenda nyumbani. Ila unasinzia darasani.
Ndio, nilikuwa naumwa macho.
Yanaumia darasani tu.
Ndio, nilifika nyumbani
Lakini njiani, nyumbani.
hayaumi.
Kwa hiyo yote umepona, macho umepona.
Ndio.
Na network inasoma.
Nasoma.